Oya guys, mko poa wanangu? Hii ni Mwiluka Sport, tupo tayari kukupa update mbalimbali za kimichezo. Tunajua leo Simba Sport Club viongozi wao wametoa tamko zito sana kuhusu mwenendo wa klabu yao. Hii imekuja ni baada ya siku ya jana, viongozi hawa walikutana jana, bodi yote ya wakurugenzi, picha zinaonyesha alikuwepo pale Barbara Gonzalez, try again, not try again, Mangungu, Crescentus Magoli na wengine wengi, kina Swedi Nkwabi, Asha Baraka, wakafikia mwafaka. Simba bora inakuja, Simba bora inakuja, Simba bora anakuja, Simba bora inakuja kwelikweli. Wamekutana na wamemaliza tofauti zao viongozi. Sasa ni mwendo wa makombe. Wana Simba, subirieni makombe anakuja. Crescentus Magoli amesema wamemaliza tofauti zao. Sasa wana Simba, msisikilize propaganda zozote zinazoendelea mtandaoni. Timu yenu na viongozi wenu wote, bodi ya wakurugenzi na wanachama wamekutana na wamemaliza ugonjwa wa afya akili. Ugonjwa wa afya akili umeisha. Sasa Simba, ugonjwa wa afya akili umemalizwa siku ya jana. Amani imetawala mtaa Msimbazi, migogoro yote kwisha kwisha. Wanasimba, subirieni makombe, subirieni makombe. Wamemaliza tofauti zenu, tofauti zao viongozi wenu. Sasa ni amani, sasa ni amani wanasimba. Endeni mkasubirie makombe, endeni mkasubirie makombe. Amani imetawala. Tamko zito na wamekuja na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwanza mapato inapanda kwenye klabu kwa namna fulani fulani kwa wanachama. Kadi zimeandaliwa vizuri, wameweka logistics zimekaa vizuri. Sasa wanasimba, makombe yanakuja. Wamemaliza tofauti zao viongozi wenu. Ugonjwa wa afya akili umeisha mitaa Msimbazi. Bye watoto wa Msimbazi, makombe hayo hapo yanakuja.